Sema ubaya una mwisho na mwisho ni aibu. Kwani ulikosa suluhisho? Ya nini uniadhibu?
Salima, abu rudi ukae hapa. Kwa Salima. Hivi kwa nini mjomba umekuwa na tabia za ovyo hivi sasa hivi? Kwa nini? Hivi ukai utulii, we kila siku kiguna njia kwa marafiki. Mara sijui unaenda wapi unafanya mambo ya ajabu ajabu. Hivi kwa nini umekuwa na tabia hii we mtoto?
Sasa mjomba, mimi nimefanya nini? Kwa hiyo kutoka tu hapa mara moja kwenda kwa shoga yangu ndio imekuwa kosa? Basi nitakuwa nakaa ndani kama mjinga.
Wakati hata kaka yako wenyewe anakuona matukio unayoyafanya huko mtaani, anakuja ananiambia, na mimi pia nasikia, na hichi ndicho kilichokufanya wewe ukatae hata shule. Mimi nakatoa ada zangu kupeleka shuleni, lakini wewe shuleni uendi. Kazi yako kwenda kuzunguka tu huko na kufanya mambo mengine ya kipumbavu.
Yaani mjomba na wewe, yaani wewe kama msikiliza koro. Wewe mwana koro ana akili wewe. Yeye mwenyewe tu pale akili vizuri kichwani hana, nasoma maji kwa watu anapewa 200. Wewe unakaa unamsikiliza.
Sasa nisikilize mjomba,
Penzi oh mapenzi, mapenzi oh mapenzi, mapenzi oh mapenzi yeah.
Nisikilize. Basi. Nisikie mke wangu, nisikie mke wangu, haina haja. Nisikilize basi, nisikilize. Sio mpaka watu watazame sisi tunagombana. Na ndio maana zimewekwa nyumba.
Hivyo mwanaume, mbona umekuwa king'ang'anizi hivyo? Mimi nishakwambia sikutaki, sikupendi. Mwanaume gani kwanza? Yaani upo upo tu, yaani humu ndani unanuka king'onda je? Yaani usiku ikifika mimi ndio mtihani, pua yangu naiweka juu. He! Wewe mwanaume, naomba niache niondoke. Tena usiendelee kuning'ang'ania. Usiendelee kuning'ang'ania ukanipandisha mashetani, nishakwambia sikutaki. Yaani sikuelewi kabisa, sijawahi kukuelewaga.
Sawa, mke wangu subiri kwanza. Rudi kwanza, rudi kwanza mke wangu. Nisikize mke wangu. Hakuna kisichowezekana chini ya jua.
mimi sitaki kubishana na wewe. Jambo langu mimi moja tu hapa. Kedo olema kunigwa na kufukuza hapa kama utaendelea kufanya mambo yako ya kipumbavu haya. Nyumbani kwangu kama umeshindwa kukaa na ukaendelea kufanya mambo yako ya kijinga kijinga, umekataa shule na nimekuangalia tu. Lakini sasa hivi unaanza kuzunguka mizunguko ambayo sielewi, uniletee magonjwa hapa au uniletee mimba isiyokuwa na mpangilio. Nani akalea huo upumbavu wako? Ukiona umeshindwa kukaa nyumbani kwangu, beba mabegi yako, jakako, nenda kuokote unakoona wewe unaweza kwenda.
Sasa mjomba, ukinifukuza hapa mimi naenda wapi na
Na ndio sitaki upumbavu sasa. Kama unataka kuendelea kukaa hapa, naomba ujinga ache. Sijui mnielewa.
Sawa, nimekuelewa.
Naenda huko mimi nakabandika maharage, sijui akaungua, sijui bado huko. Hapa mimi napigia shangazi yako yenyewe ananisumbua.
Mimi najua haunitaki. Najua haunipendi mke wangu.
Usijue kukataliwa wewe una nini wewe? Mwanaume gani wewe usijue kukataliwa kwanza?
Najua haunitaki. Najua haunipendi mke wangu. Lakini basi hurumia chembe chembe ya moyo wangu unaoteseka kwa ajili yako. Mke wangu, mimi nakuahidi nitafua nguo za aina yoyote zinazokuhusu wewe. Kila kitu mimi nitafanya. Hakuna nitakachokosa mimi kukifanya. Nitafua, nitapika. Hata ukitaka nikuogeshe nitakuogesha.
Kwa hiyo nataka kuniambia kazi zote za hapa nyumbani utakuwa unafanya, si ndio?
Hadi kufagia uwanja mke wangu. Hadi kudeki ndani mimi.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Unakubali.
Mapenzi oh mapenzi, mapenzi oh mapenzi, mapenzi oh mapenzi yeah.
Mke wangu,
Abe mama,
kuna jambo nataka tuongee.
nakusikiliza.
Kuna vitu unavyofanya mimi sipendi.
Vitu gani tena?
Najua unafahamu hivyo vitu unavyofanya, unafahamu. Kwa hiyo nahitaji uache mara moja, sababu nakupenda. Endapo kama ningekuwa sikupendi, wala nisingezungumza na wewe, nisingekwambia chochote kile, ningekaa kimya, ningejua jinsi gani mimi mwenyewe cha kutenda.
Ila sababu nakupenda ndio maana nikakufahamisha hilo.
Wanasema ubaya una mwisho.
We toto we unakosa bahati we. Wewe, we Mwajuma. Wewe kijana unaongea na wewe. Wewe hapo unaongea na wewe, napiga miketa yangu huko. Hujaniona kwenye supu pale. Umepita mtoto cheupe, kasema cheupe usimuachi. Kila nikipiga mikelele unanitulia. Kila nikipiga mikelele unanitulia. Ndio mnalinga eh. Mambo vipi lakini? Uko poa? Mimi naitwa Kolo. Kazi yangu nabeba madumu, napeleka kwa matilia asubuhi, nabeba taka toka kazi zangu. Kwa hiyo kasema hii miela hii nawekeza wekeza bwana nikupe toto cheupe.
Wewe kaka chizi eh? Eh?
Mimi mwenzako nakupenda. Yaani wewe mtoto mzuri. Yaani mimi mwenzako kule kwenye kiandia chako kule kwenye vifurushi kule naficha hela. Kuna mdogo wangu kacha ananibiaga lakini leo hizi hela tata kuzitoa nije kukupa wewe.
Wewe kaka koma. Sijui umenielewa?
Naomba uache mara moja.
Mume wangu, nishawahi kuvunja heshima? Sijai kukosea. Sasa naona kama unaniweka kwenye mabano na kuwa sikuelewi kabisa. Nashindwa kukuelewa ni kitu gani unachokizungumzia.
Na kama unahitaji kuniambia, lakini ipo siku utajua mimi namaanisha nini.
Hivi wewe unavyoniangalia mimi naweza kuwa na wewe? Eh? Naweza kuwa na wewe mimi? Nitawaambia nini marafiki zangu nitapokutana nao njiani? Bwana yule shemeji yenu ulivyo hivyo. Hivi unajielewa wewe? Wewe wanawake wengine hujaona mpaka unifuate mimi? Tena nakuomba tuheshimiane, sijui umenielewa kaka? Tuheshimiane kabisa. Sitaki nikuvunjie heshima.
Na wakati mimi mwenzako hapa shapanga nikuoe. Mimi kwanza sio mtoto 2000. Mimi mwenzako mtoto 3000. Watoto 3000 sio mtoto wa balaa kuliko watoto 2000. Wewe nikubalie.
We kaka. Umeniharibia mudi leo.
Basi haina noma. Kama mimi nimejinyea, Mungu anajua. Wewe ulitaka, Mungu anajua. Nana kuloga.
Bwana nenda zako huko. Kwanza mtu mwenyewe unanuka, toka hujaoga. Toka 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 toka.
Sawa kama nanuka nikinuka simie wewe. Nikinuka simie.
Nenda bwana wewe.
Kama unipendi basi. Wewe si shamba tu. Kwanza na demu wangu nzuri. Kwani wewe bosi mbaya tu wewe. Mimi niko na testi zali tu.
Umeniharibia mudi leo.
Wewe taiwa ndio ananichamba ulichambe.
Mama, napitia kipindi kigumu sana ambacho sijui hatima ya hichi kipindi ni nini. Kiukweli mkweo amekuwa changamoto kubwa kwenye haya maisha. Mpaka inafika wakati najuta kwa nini nilifanya maamuzi ya kuoa mapema, na hata sijui nini nifanye.
Mimi nimeishi na baba yenu zaidi ya miaka 20 mpaka ametoweka duniani. Sio kwamba changamoto zilikuwa hazipo. Kubwa hapo ni kuvumiliana. Kwa maelezo yako unataka iweje sasa?
Nilitegemea anaporudi nyumbani anipokee kwa ukarimu, anipe maneno mazuri ya kunifariji, hali ya kuwa nikiweka maji ya kuoga na chakula niwe na furaha ya moyo wangu. Hayo yote mama hakuna. Ndio kwanza naambulia matatizo, maneno makali machafu, manyanyaso. Mwisho wa siku hivi ninavyozungumza na wewe, tangu nile jana asubuhi mpaka saa hizi sijakula chochote mama. Kinywa changu hakijadumiza chochote.
Karibuni mashoga zangu. Ndio tushafika hapa. Sisi tena. Mpashe habari huyo. Sie tena. Tuje na ya zamani.
Kila siku inayekuja sisi tunakuja na mapya.
Wacha.
Kila siku inayekuja sisi tunakuja na mapya.
Kama tunavyokuona.
Kama unavyoniona imejaa tele kama pishi la mchele. Na leo tumekuletea bomba la umbea pambe.
Kwa kina Zuu. Kesho. Mapema. Baba vigoma huko. Matarumbeta huko. Wewe tu.
Wewe usiniambie.
Vigoma matarumbeta huko.
Sasa tunaanzaje? Yaani tunaanzaje sasa kucheza?
Isikilizie kwanza.
Vipi sasa kuhusu vijora ndo tunavaa vivi vikaniki?
Kwenye vijora sasa hiyo sare. Sare mimi sijaipenda. Yaani haieleweki. Kaniki sio kaniki. Shuka sio shuka. Yaani sijui ni sanda. Yaani mimi ndio sijaipenda kabisa, sielewi.
Hata usiwaze shoga yangu. Hamna shida shoga yangu. Tunaingia sisi wenyewe Kariakoo tunachukua sasa tunazozipenda tunatamba nazo. Sasa shoga yangu, mbona kaa kinyonge?
Yaani shoga yangu. Yaani hapa nilipo nasubiri tu hiyo shughuli uone nitakavyojimwaya. Sasa unaelewa shoga yako?
Mimi maamuzi yangu ni kumwacha.
Unaona hiyo itakuwa nzuri? Dini haitaki vitu hivyo. Dini inataka uvumilivu. Utawacha wangapi? Haya, huyo anatoka, atakaye kuja unajua anakuwaje? Nisikilize Jegwa. Kama mama yako nakwambia, ukishaoa uvumilivu unatakiwa. Nimekulea kwenye misingi ya kidini, alafu nataka uache mke. Hivi sura zangu naika wapi mimi hapa mtaani? Kwamba kaoa, kaacha. Mwana yule wa hovyo. Sipendi kusikia hicho kitu mwanangu. Kwanza angalia umri wake ule, bado. Wewe umemzidi kidogo. Kwa hiyo unatakiwa sasa umlee kwenye misingi ya kuona yule ni mdogo. Mfundishe maisha. Hayo leo nayo wewe, kuna nyumba zingine wanakutana na makubwa zaidi hayo, lakini bado wanakuwa wote. Sipendi kusikia hicho kitu.
Nimekuelewa mama yangu. Pia nimekusikia sana. Naahidi kutekeleza hili. Kwa sababu ya maneno yako tu ndio nitasababisha kuwa na ukimwi.
Sawa.
Ngoja nikuache. Vipi biashara zako zinaendaje?
Genge langu hapo linaenda. Kakako amesema atanitumia kidogo niongeze mtaji. Najua kakako anaga lombana ndio anayekulea.
Sasa.
Haya sawa.
Hata kwa kupesha majirani.
Haya haya. Ndio nifanye.
Haya.
Haya.
Sinaga show mbovu. Alafu basi kwenye hiyo shughuli mimi mpasuo hapa. Yaani sio hapa, hapa. Upo mama?
Sasa hilo ndo neno sasa.
Nakupendaga hapo ndugu wangu.
Sikwambia. Ndio ninapokupendea jamani, hapa story nakula. Story na nini? Kama mtu ana
Wow. Shoga mimi nitolee.
fanya donei hapa kila mmoja ikejelo jelo.
Kia hela.
Shoga yangu mimi leo sina hata hela. Hey!
Kila siku unaga hela kama kawaida yako.
Ukazoea ndo kawaida yake. Yaani sijui upoje huyu.
Mabwana tupo afu hela hauna.
Kia dada. Huyu anaenda bure. Yaani na uzuri wote huu unaenda bure. Ka!
Tutamaliza nayo baadaye. Nadhani mnaona hii hela.
Usijali, mimi langu leo leo nakupa. Sio kama mimi sina jelo, jelo alinishindi, sio shida zangu. Labda hapa shida hii.
Mimi hapa kishusumi na mapendo.
Shida hiyo.
Kabla siku leo kuisha, nakuletea jelo lako.
Wewe mako unagawa bure.
Anaenda bure huyo. Hadi usu.
Kachukua jipo kubwa mfuko uje mimi hapa
Niendege nika hapa.
Fanya hapa nikuja kama TV.